Unachokiona ni shangwe la mashabiki wa Mbeya Kwanza kutoka hapa katika dimba la Majimaji mkoa wa Ruvuma. Hii ni baada ya kupata matokeo ya ushindi katika mchezo ambao hii leo walikuwa wenyeji wa wenzao Tanzania Prisons kutoka Mbeya, na dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kimiani kwa njia ya penalty na Deogras Minga na kufanya Mbeya Kwanza kuvuna alama tatu katika uwanja wao. Na mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, Toka Zamani TV imepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, tukianza na mwalimu mwenyeji wa Mbeya Kwanza, yeye anasemaje mara baada ya kupata ushindi wa pili katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Majimaji?
Toka tulipoichukua timu tukasema hatuna muda tena, lazima tucheze kimajukumu na timu kila wakati iwe inashambulia na kurudi kudefend na kuto kwa nyima opponent wasiweze kuenjoy game. Tumeona hafu ya kwanza tumeweza kuicontrol game, lakini bado chances nyingi tulishindwa kuzitumia. Kipindi cha pili Prisons wakaja na approach ya long ball kidogo ilitupa matatizo. Baadaye ndo tukarudi, tukafanya substitution, tukarudi kwenye mchezo, hali kadhalika tuweze kupata bao. Lakini kikubwa ni wapongeze wachezaji wangu, wamekuwa na determination kubwa baada ya ushindi wa kwanza na Coast, na hiyo wameweza kupambana. Lakini nyuma ya ushindi bado tusisahau mashabiki na fans wote wa Ruvuma wameipokea kwa hali na mali timu yao, na ni kama ni timu wameifanya ni ya nyumbani, na sisi wanatupa changamoto kubwa ya kuwa lazima tuwafurahishe kwa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sina cha kuambia na washukuru sana wakazi wote wa Songea.
Mwalimu, ukitazama mchezo wakati unaendelea katika eneo lako la ushambuliaji, kama ilikuwa na changamoto ya zile kutengeneza nafasi na kisha zile chache zinazopatikana katika kuzitumia, ukiachana ile penalty ambayo mlishinda, shida hasa ni nini hasa?
Kikubwa mechi ya leo ni dabi kwa sababu ni timu ambazo zinajuana. Kwa hiyo ukiangalia contact zilikuwa ni nyingi na pressing zilikuwa ni nyingi na chance unaoipata pia inakuwa ni chance ambayo tayari uko under pressure. Kwa hiyo utaenda kulifanyia kazi pale unapokuwa under pressure, tunajua nini cha kufanya. Kwa hiyo siku zote pale inapotokea mistake kwenye kipindi cha competition, basi tunabidi tu solve problem kwenye mazoezi.
Patrick Oziambo. Nadhani mimi kivyangu vile nimeona ni chances. Tume make chances lakini tumeshindwa kubury hizo mpira ndani ya net. So that's the main undoing. Tumepata karibu 3 4 clear cut chances. Tumeshindwa kuziconvert into goals. Nadhani hiyo ndio imekuja kutuhaunt baadaye. Yeah.
Lakini kama mwalimu sasa, kwa nafasi yako, ni kwa namna gani unaweza kuzungumza na vijana wako pindi inapopatikana nafasi, basi hakikisha wanazitumia?
We just work on weak areas ile tumeona kama leo, which is finishing, tufanye more finishing. Yeah.
Kwa kiasi gani umeridhishwa na namna wachezaji wako wamecheza kwenye dakika 90 za leo?
Katika open play wamecheza vizuri, nikiangalia fitness wise, nikiangalia creating ya chances wame create mzuri. So nimeridhika na every area isipokuwa finishing yetu ndio imekuwa poor.
Na ukitazama msimamo kama mwalimu, unaiona Tanzania Prisons inaweza kusogea wala kufika hata nafasi zile za juu kiasi kwamba ikabaki salama?
Yeah. Hiyo ndio kitu tunafanya kazi kila siku, that's what we are working for. Usiku na mchana ili tuweza kuwa a respectable position. Yeah.
Wapinzani wako leo walikuzidi wapi, mwalimu? Wapinzani wako leo walikuzidi sehemu gani?
Mimi na repeat na nakwambia again, hakuna mahali umenzidi. Chances sisi ndio tumetupa. We got many chances from first half, second half, clear cut pale. Clear cut, hakuna goalkeeper, hakuna whoever. Lakini tukagonga chuma, which is bad luck. Hakuna mchezaji anataka kufanya hivyo. It's bad luck. So that is the main undoing. Sa, lakini katika open play the game was 50-50.